Chochote tu anti. Aliyekuambia ule chips zangu ni nani? Aliyekuambia ule chips zangu ni nani? Yaani mimi nimetoka huko nilipotoka, nimerudi na chips zangu ili mwenyewe nile. Wewe nakuja na chips zangu nakutania tu hivi kidogo, nakulisha na wewe unakula kweli. Hivi wewe ni mlo? Nakuuliza wewe ni mlo? Unashindwa kujishikilia wewe? Yaani roho inaniuma. Roho inaniuma kula chips zangu wewe. Amwe chips bado ipo. Alafu wewe mjinga unakuja unakula chips zangu kizembezembe, si ndio? Sasa nasemaje? Nasemaje? Utazitapika kwa hali yoyote ile. Mshenzi wewe, si mroho wewe. Sasa utazitapika. Twende nakwambia ukazitapike pale. Haraka inuka. Inuka. Inama. Zitapike. Yaani tumbo lako wewe lijae, la umeme lisijae, si ndio? Tapika nimekwambia, tapika zote. Tapika. Sogea hapa. Tapika. Tapika hivyo hivyo. Aya, zitoe. Haraka. Yaani bora hata umefika ujionee mwenyewe mambo ambayo ananifanyia mtoto wako hapa nyumbani. Yaani kila nikijaribu kumpenda lakini wapi, hata sijui nifanye nini mimi jamani. Leo mwenyewe shahidi. Nimeenda huko mbali kutafuta hizo chips mpaka nimefika kule center. Nazileta hapa. Yaani ulivyoondoka tu, kachukua zile chips na kuzimwaga chini. Namwambia wewe Kathe, kwa unamwaga hizi chips? Ananiambia hebu kelele huko. Kwani hela unatoa wewe? Hela si anatoa baba yangu. Namwambia mwanangu kipenzi, hicho ni chakula, watoto wenzako wanatafuta, usifanye hivyo mwanangu. Lakini hataki hata kunisikiliza mimi Kathe. Kathe jamani, mimi nimpende vipi huyu mtoto jamani? Najisikia vibaya hata kuongea jamani mimi. Yote 9 10 ananitusi mimi. Ananitusi mimi, ananiambia mnene mfupi kama pipa. Hapo ndo nimejisikia vibaya sana. Kwa miaka mingapi nimemlea huyu mtoto, leo hii mimi ananitusi jamani. Lakini sawa tu, yote maisha haya. Alafu yaani mpaka najisikia vibaya tena kuongea. Anafika hatua anachukua lile jiwe lile kubwa lote vile, anataka kunipiga nalo tumboni mimi. Ukizingatia na hii hali yangu, anataka kumuumiza huyu kiumbe, si ndio? Bwana baba, sio kweli.
Shut up. Muongo kwa lipi huyu? Akusingizie kwa lipi? Wakati hali halisi mimi nimejionea. Na maelezo aliyotoa yanajitosheleza kabisa. Na nimekuta kabisa na kuzuia usimpige na jiwe. Alafu unasema muongo. Hivi unatuchukuliaje sisi? Unatuonaje? Yaani kitendo ulichokifanya mpaka mama yako huko kabrini kashtuka. Kapata mapigo ya moyo. Kwa hiki ulichokifanya. Unathubutu vipi kumtukana hivyo mama yako mlezi? Mfupi kama pipa huyu. Pipa lingekupikia, lingekulisha, lingekutunza ukanawiri kama unavyonawiri kiasi hicho. Umekuwa na tabia za ajabu hivyo. Hujaishia hapo. Umeenda mbali zaidi mpaka umwaga chakula. Chips hizo umemwaga. Unajua bei ya viazi wewe?
Na kuuliza wewe, unajua bei ya viazi siku hizi? Maana juzi wameandika kwenye gazeti kwamba bei ya viazi ya paa, wewe unamwaga chips ovyo ovyo. Alafu tukuangalie tu.
Chakula mezani lakini siwezi kula, maneno yake yanabana koo. Nilijificha nyuma ya mlango, nikakuwa nikimwogopa kivuli. Wabaya, BINADAMU wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu wabaya.
Hebu futa hayo machozi. Unalia nini sasa? Unalia tukonee huruma? Yaani ufanye ushenzi, upumbavu, ujinga uliofanya tukonee huruma. Nije hapa nikuchekee. Nikuta unataka kumpiga mama mdogo wako na jiwe, nikuchekee, Malkia Kase, tafadhali huyu ni mjamzito, usimpige. Wewe pumbavu nini? Wewe mshenzi nini? Hebu toka hapa. Toka kabla sijakasirika mimi.
We dada, we dada, wewe dada, dondosha nguo yako.
Unaniona?
Ndiyo nakuona. Kwani unamaanisha nini?
Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kuniletea mtu ambaye ana uwezo wa kuniona. Kaka, mimi ni marehemu na miezi miwili toka nimefariki, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuniona. Kwa miezi yote hiyo miwili nilikuwa nikizunguka na hakuna mtu yoyote ambaye alishawahi kubahatika kuniona. Nashangaa wewe umeniona. Inawezekanaje?
Dada, mimi nadhani ungechukua nguo yako na ungeondoka, kwa maana hicho ndo nilichokuitia. Na kitu kingine, naona vitisho vinazidi kuwa vingi, mara huu nimekufa miezi miwili iliyopita, mara hivi. Mimi dada yangu sijakuita hapa ili nikutongoze, wala sina mpango huo, si unanielewa? Alafu na kitu kingine, mimi vibonge sio mambo yangu.
Kaka, mi niko serious. Hakuna mtu yoyote anaweza kuniona zaidi yako, na ndio maana nakwambia hili, mimi ni marehemu.
Oh, brother, brother, hivi unamuelewa huyu dada?
Yupi? Hawezi kuniona.
Kidude, tafadhali naomba unisamee mimi, lakini pia msamee Kathy kwa kilichotokea. Naomba hayo maneno aliyozungumza usiatilie maanani na wala usiweke akilini. Yule ni mtoto tu na mambo aliyozungumza ni utoto tu. Kwa mimi nilikuwa naomba usifikirie chochote wala usimchukie. Na mimi kama baba yake, ili sitoweza kulikalia kimya kabisa, nitahakikisha nalifanyia kazi. Unajua Kathy tangu azaliwe mimi sijawahi kumpiga, labda ndio maana kafika huku, lakini leo nakuhakikisha kwamba nitalifanyia kazi hili. Leo lazima nimpige, yaani nitampiga hata fimbo tatu tu, Ili mradi arudi kuwa na discipline kama ilivyokuwa mwanzo.
Usifanye hivyo. Kumbuka yule mtoto, na mimi hivi karibuni naenda kuwa mama. Kwa hiyo nitajisikia vibaya sana ukimchapa. Usimwadhibu, mwache. Yule ni mtoto ajui lolote lile alitendalo. Nakuomba tu umsamehe bure, muache. Usifanye hivyo tafadhali.
Lakini kidude alichokifanya sio sawa. Sio sawa kumtukana mtu mzima na kumwaga chakula. Sio sawa kabisa, ile alikubaliki.
Najua, naelewa pia kwamba hajafanya vizuri, lakini we muache. Mimi nitamkanya, nitaongea naye vizuri, atabadilika. Wewe niachie mimi hiyo kazi, nakuomba muache tu.
Yule dada ana upendo sana huyo. Lakini sasa toto lenyewe.
Simama peke yako afu nasema kuna mtu hapa. Yuko wapi sasa? Mbona mnaacha kuvuta bangi mchana?
Umeona? Umeamini ninachokwambia? Ni wewe peke yake ndio unaweza kuniona. Nini sasa?
Mwendo wa kusepa mwe. Eh.
Dad, can we talk
About what?
about what happened?
Listen to me. Nishakwambia. Sitokuja kuongea na wewe mpaka umuombe radhi mama mdogo yako kwa kile ulichomfanyia. Full stop.
Lakini baba, sio hivyo unavyofikiria wewe.
Nataka kunikera eh? Na kuuliza unataka kunikera? Kaombe msamaha.
Ingia. Wewe vipi? Umefuata nini chumbani kwangu? Nakuuliza wewe. Umefuata nini chumbani kwangu?
Auntie, naomba unisamehe.
Nikusamehe kwa lipi? Mbona sikuelewi? Nyoosha maelezo. Unataka nini?
Naomba nisamehe kwa kitendo nilichokifanya leo.
Jamani, kitendo gani? Si uende tu moja kwa moja. Anti, naomba unisamehe kwa kumwaga chipsi zako. Unashindwa kuongea hivyo wewe? Nakuuliza, unashindwa kuongea hivyo? Kwanza nishushe sauti babako asije akanisikia. Subiri nikwambie kitu ya binti mdogo usiyekuwa na akili hata kidogo. Yaani huu mwaka kama utashindwa kujiongeza, yaani utaomba msamaha wewe kwa makosa ambayo wala hata hujawahi kuyafanya. Kwa nini usijiongeze wewe? Eh? Jiongeze basi hata kidogo. Asubuhi tu umeamka unachukua zako kamba, unaenda huko maponi, kuna mbuyu kibao huko mikubwa mikubwa. Unajining'iniza zako, unakufa.
Kwani usijiongeze wewe? Jiongeze. Unashindwa kutumia hiyo akili. Yaani hicho ndicho ninachokitaka mimi kutoka kwako. Ukifanya hivyo utanifurahisha sana yani. Na nitakuzika kwa heshima, nitakujengea mashada ya kumeremeta. Sijui umenielewa? Lakini kama kujifanya unapenda sana hii dunia, kitakuramba. Yaani nitakufanyia vituko wewe. Nitakutesa wewe. Nitakuminyaminya wewe. Mwisho wa siku nitakuua. Yaani kwa kifupi utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Wewe. Hebu rudi hapa. Kwani nimeshakusamehe au? Sina kueleza wewe? Ila usijali. Yaani leo umenikuta kwenye mudi nzuri sana ya kuwasamehe watu ambao walionikosea kama wewe. Kwa hiyo nimeshakusamehe kipenzi changu. Ila kwa sharti hili moja. Utalamba hiki kidole changu kikiwa na kamasi. Aya, twende kazi. Aste aste. Lamba.
BINADAMU WABAYA, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea